Mungu anataka watu ambao wako busy, watu ambao wana kazi zao, watu ambao wanaogopa kuingiza hasara kwenye kazi zao. Hao ndio wanaowataka, ambao wataulizwa kwamba kwa nini unaondoka muda huu unaenda kanisani unaacha kazi. Hawa ndio wanaowatafuta. Sina maana kwamba tushughulike na mambo ya Mungu tuziache kazi zetu. Tufanye sana kazi zetu, lakini kwa Mungu pia tufanye sana. Tumeambiwa na ndivyo ilivyo kwamba katika wakati huu tutaishi kwa mfumo ambao Nehemia anauzungumza, kwamba mkono mmoja nitashika silaha yangu na mkono wa pili utafanya kazi. Mkono mmoja utajenga, mkono mmoja utashika panga. Kazi nitafanya kwa nguvu zote, lakini pia ibada nitafanya kwa nguvu zote. Vyote tunakwenda navyo. Hawa ndio watu ambao Mungu anawatafuta, watu ambao kuna kipande cha maisha yao wameamua kwamba wawe tayari kukipoteza. Mbali ya kwamba kuna watu wataonekana kudhihaki, wataonekana kudharau, lakini wao watafanya hivyo kwa kuzitazama faida zilizo mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kufanya hivyo ni moja ya wakati ambao unaonekana ni wa kudhalilika sana, lakini tunafanya hivyo kwa kuitazama faida iliyoko mbele yetu. Hatufanyi tu kwa sababu sisi tutafurahi, lakini tunafanya tukiwa na picha tunayoiona mbele. Kuna picha tunayoitazama, na kwa kuitazamia ile picha ndipo tunapoamua kutia juhudi ili tuweze kuifikia.
Amen.
Huwezi kuwa na jitihada kwa kitu ambacho huoni kama kitakuwa na faida.
Amen.
Tunatia jitihada, tunaweka nguvu zetu, kwa kuwa tunakuwa tumekwisha kuona kwamba baada ya kutumia mtaji huu, baada ya kutumia nguvu hizi, baada ya kuwekeza kwa sura hii, kuna kitu kitakachotokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Waebrania sura ya 12 tukisoma mstari wa pili, unaweza kusoma Waebrania 12 mstari wa 12, mstari wa pili.
Waebrania 12 mstari wa pili.
Ndio.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake
Ndio.
aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Amen. Natosha. Huyu Yesu alipokuwa akibishana na Mafarisayo wakimwambia wewe una pepo, wewe ni Beelzebuli, alikuwa haoni shida. Kwa nini? Kwa sababu kuna picha anayoitazama mbele. Yeye alipobebwa kutoka hekaluni, wamembeba juu juu, wanataka wakamtupa, hakuona shida kwamba hawa hamna shida, hamna shida. Watu wanapoamua kuachana naye, kuondoka, kumwacha, anaposema kuleni mwili wangu na kunyweni damu yangu, wanaona kwamba huyu mtu ni mwenda wazimu, naona. Na ndipo wanasema kwamba tumeng'amua, kumbe kweli wewe una pepo. Yeye hayatazami wanayomsema nayo, anachokitazama ni picha iliyoko mbele yake, kwamba sitarudi nyuma kwa sababu ameniacha, nitaendelea mbele kwa sababu iko picha ninayoielekea.
Amen.
Wanafika mahali wanapanga mipango ya kumuua, anasema hakuna shida, sibadilishi maamuzi yangu, sibadilishi mwelekeo wangu kwa sababu mnapanga kunidhuru, lakini nitafanya hivi kwa sababu ninayo picha mbele. Kuna picha ninayo mbele kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kwa picha hiyo mimi niko tayari Yote. Anafika mahali wanaamua kumsulubisha, wanambebesha msalaba. Haoni shida. Haoni shida kwa nini? Kwa sababu anayo picha anayoiona mbele yake. Na ndipo tunaambiwa na Mtume Paulo katika Waebrania kwamba kama yeye alivyostahimili msalaba kwa ajili ya picha iliyokuwa mbele yake, vivyo hivyo hata sisi imetupasa kustahimili. Hizo zote ni gharama. Andika tu pale juu, utahudumiwa sawa na gharama zako.
Amen.
Anastahimili. Anastahimili kwa sababu ana picha anayoiona mbele. Haogopi kupingwa kwa sababu kuna picha anaiona mbele. Haogopi kutofautiana na wengine kwa sababu kuna picha anayoiona mbele. Picha unayokuwa nayo, taswira unayokuwa nayo mbele yako, ndiyo yenye nguvu kubwa ya kukufanya usione taabu kulipa gharama. Sisi tunakuwa wagumu kulipa gharama kwa sababu ya kitu kilichoko mbele yetu hatuna uhakika nacho, hatuna taswira iliyo wazi ya imani tulionayo, hatuna picha ya wazi ya imani tulionayo. Kwa hivyo tunajikuta ni watu wazito kulipa gharama. Yaani mara nyingine si Yesu tunamlinganisha na wale ndugu wanaotuma message kwenye mtandao, anakwambia mimi ni shangazi yako, mtoto anaumwa hapa nyumbani, hebu tuma 5,000, sijui tuma sijui 50,000. Ama anakwambia mimi ni mwalimu, mtoto yuko hospitali amelazwa, sasa tuma pesa au njoo haraka hapa hospitali. Sasa sisi Yesu tunamlinganisha na huyo. Yaani wale tunakuwa na mashaka kwamba huyu ni tapeli. Hata sisi Yesu tuna mashaka naye, hatuna uhakika naye. Kwa hiyo anapotutaka tutoe gharama, tunasema wasije kuwa ndio wale watoka amesema anakuja, mbona aji? Alisema naenda kwa Baba kuandalia makao, mbona aji? Mbona kama sioni picha ya moja kwa moja kwamba Mungu yupo? Lakini huyapimi mabadiliko ambayo yametokea mpaka sasa kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, kwamba yale yalikuwa hata kama ni kidogo, lakini yalikuwa yanatosha sana kukupa sababu ya kulipa gharama ili kupata zaidi kwa huyu. Sipendwa, Mungu atushike sana. Mungu atushike sana. Kwa sababu ni kweli. Ni kweli. Wokovu namna tulivyopata ni kwa namna ya ajabu sana. Umeanza shughuli yako. Ha? Wokovu tumepata kwa namna ya ajabu sana. Sio kawaida. Lakini sisi tunaona kawaida. Sisi tunaona ni kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ambavyo wakati mwingi tulikwisha kuambiwa kwamba tumepata kwa neema. Wokovu tumeupata kwa neema. Ni neema hii tumepata. Tumepata kwa neema. Lakini hiyo neema kwetu sisi imeonekana ni kitu ambacho yoyote tu anapewa. Kwa sababu ni kweli kwamba neema ya Mungu imefunuliwa bure kwa watu wote. Wote, haijalishi amemwamini Mungu, haijalishi ni mwovu, haijalishi anampenda Mungu au hampendi, neema kwake imefunuliwa. Ni maamuzi yake yeye kuipokea au kuikataa. Sasa sisi tulipopokea wokovu kwamba ni neema,